Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Yanga, mchezo wao wa pili wa Ligi Kuu Bara ilikuwa dhidi ya Ken Gold uliochezwa uwanja wa Sokoine Mbeya. Ilikuwa dakika 90 za kazi mwanzo mwisho, ila ubao ukasoma Ken Gold 0-1 Yanga, na pointi 3 za machozi na jasho hizo zinakwenda moja kwa moja Jangwani, wakifikisha pointi 6 baada ya kucheza mechi mbili ambazo ni dakika 180. Ikumbukwe kwamba mchezo wa kwanza kwa Yanga inaonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi ilikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Kagera Sugar 0-2 Yanga. Hivyo pointi 3 za mchezo wa kwanza wakiwa ugenini na pointi 3 nyingine pia wamezikomba wakiwa ugenini kwa mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa mwanzo mwisho. Mchambuzi mahiri Bongo George Ambangile yeye ameweza kuandika maoni yake kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusu mchezo huo ambao ulikuwa na mashabiki wengi waliojitokeza uwanja wa Sokoine kutazama namna wachezaji walivyokuwa wakizisaka pointi 3. Ambangile ameanza kwa kuweka wazi kuwa dakika za awali za mchezo ulikuwa unahisi inaweza kuwa siku ndefu sana kwa Ken Gold, hasa ukizingatia fomu yao kuelekea mchezo wao na namna ambavyo mpinzani ambaye alikuwa amewafuata na mchezo ulivyoanza. Lakini football, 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 hujui nini kinaenda kutokea kuhusu football. Nafikiri kuwa asilimia kubwa Yanga walikuwa wanaangushwa na maamuzi sahihi katika maeneo sahihi, pasi sahihi kwa wakati sahihi. 2, nani yupo sehemu nzuri ya kufunga badala ya kupiga na kupasia. Pia amezungumzia kuhusu tachi ya kwanza. Sijui ni kwa sababu ya uwanja au la, lakini tachi za kwanza hazikuwa sahihi ili kurahisisha kitendo kinachofuata. 4, ni vitu vingine vyote walifanya kama Yanga ambavyo wanafanya. Fullback wapo juu zaidi, wachezaji wa pembeni wanaongeza idadi ndani ya uwanja. Aucho, Dickson na Baka wachezaji pekee kwenye muundo wa ulinzi nyuma wakiwa na mpira, pamoja na forward runs kutoka kwenye kiungo, hasa wakiwatumia Duke Abuya na Maxi Nzengeli. Ambangile amesema kuwa nafikiri Ken Gold wachezaji wao walikuwa na nuio moja kwamba kama Yanga watatufunga basi kwa ubora wao na sio juhudi uwanjani. Hawakuwa wavivu kwenye mipambano yao, win duel. Kimbia iwezekanavyo, cover distance ya kutosha uwanjani, ilikuwa hivyo kwa Ken Gold. Na jambo jingine ilikuwa usipoteze mipira mingi katika eneo lako, iwe build up au mmetoka kuupata halafu mnatoka nyuma. Yanga wazuri katika counter pressing. Kitu pekee ambacho hawakufanya kwa muda mrefu mpaka zile dakika 15 za mwisho ni kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wanapoenda mbele. Kwa muda mrefu alibaki mshambuliaji mmoja tu, baadaye walivyoanza kuongezeka. Note, yes, wamepoteza mechi, lakini kocha wa Ken Gold atawaambia wachezaji wake juhudi ya leo haitakiwi kuondoka na mechi zijazo. Running power ya Ladack Boka imeanza kuwa silaha nyingine kwa Yanga kwenye kushambulia. Baka anatawala maboksi yote mawili, anazuia kwake vizuri na anashambulia vizuri kwa mpinzani. Viungo washambuliaji wa Yanga kwenye decision making ilikuwa chini ya kiwango. Mhagama amefanya kazi yake vizuri sana. Kuna nyakati nilitaka kumuelewa kwa nini anachelewesha kuanzisha mpira, kupooza mashambulizi yasije au, ila sevu nzuri kafanya.
Full time Ken Gold 0-1 Yanga. Na kumbuka kwamba bao lilifungwa na Ibrahim Bacca, huyu beki, ambayo ilikuwa ni dakika ya 13 kwa pigo la kichwa akiwa ndani ya 18 akitumia pigo la faulo iliyopigwa na Aziz Ki. Castro Muhagama, kipa wa Ken Gold, alifanya kazi kubwa kwenye kuokoa hatari, na miongoni mwa hatari ambazo aliokoa ilikuwa dakika ya 41. Hii ilifanywa na Maxi Nzengeli, na nyingine ambazo aliziokoa ilikuwa ni dakika ya 59, 61, 69, 73 na 76 pia. Mchezaji bora wa mchezo huo uliochezwa uwanja wa Sokoine, tuzo yake ilikuwa kuwa Ladack Boka, ambaye huyu ni nyota wa Yanga, alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo. Kumbuka kwamba kwenye mchezo huo kulikuwa kuna matukio mengi hasa ambayo yaliweza kujitokeza kutokana na wachezaji wengi kuwa na uhitaji wa pointi tatu, hasa wale wa Ken Gold. Bahati haikuwa upande wao, na kuna hatari moja ambayo ilifanywa katika kipindi cha pili dakika ya 85, iligonga nguzo na kurejea uwanjani kwenye lango la kipa Djigui Diarra ambaye hakuwa na namna katika kuokoa ule mpira. Wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusu hilo, lakini miongoni mwa wachambuzi mahiri Bongo, Jemedari Saidi aliweka wazi kuwa lile halikuwa bao kwa sababu halikuweza kuzama ndani ya nyavu kwenye mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa, na mwisho Yanga wakakomba pointi tatu mazima, huku wakiuliza ni nani ambaye huwa anachagua mchezaji bora wa mchezo. Kumbuka kwamba kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Sokoine, mchezaji bora wa mchezo alichaguliwa kuwa Mwamba Boka, ambaye huyu ni beki wa kupanda na kushuka kutoka kikosi cha Yanga kinachonolewa na Miguel Gamondi, ambaye kakomba pointi 6 mfululizo katika msako wa kuelekea kutetea taji la Ligi Kuu Bara, kwa sababu Yanga ni mabingwa watetezi. Gamondi aliweka wazi kuwa haukuwa mchezo mzuri kwao licha ya kupata pointi tatu, kwa sababu walicheza chini ya kiwango, ila anaamini kwamba pointi tatu zitawapa nguvu na kurejea katika ubora ambao wao wanahitaji. Huku kulikuwa na mabadiliko makubwa katika kikosi cha kwanza, ambapo miongoni mwa wachezaji ambao walianza ilikuwa ni Clement Mzize, huyu mshambuliaji akimweka benchi Mwamba Prince Dube na Kennedy Musonda kwenye mchezo huo ambao kila mmoja alikuwa anahitaji kufanya vizuri. Yote kwa yote, pointi tatu zimebebwa na Yanga na Ken Gold wamekwama kupata ushindi kwenye mchezo huo wakiwa nyumbani. Inakuwa ni timu ambayo imekwama kupata ushindi tena kwa mara nyingine ndani ya Ligi Kuu Bara. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.